Maendeleo ya Wanaisanga sio kwamba Isanga mlichelewa, lilikuwa swala la muda tu. Mheshimiwa Duru Mohamed yawezekana ni kwamba ameletwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana kwenye kata nyingi, kata zote 36, yeye akiwa mstahiki meya ameweza kupambana na kuibadilisha sura ya jimbo letu la halmashauri yetu ya jiji la Mbeya chini ya mama mahiri, mama mwenye mwendo ambao hauna kusuasua, Daktari Tulia Ackson Mwansasu. Kwa hiyo Wanaisanga, mnapotembea, mnapokwenda kutafuta kura za ushindi za mapiga yote matatu, mtembee kimjini mjini, mtembee KIPU. Wananchi wote wa Isanga, Mbeya, kwa maana majimbo yote mawili, nipongeze namna ambavyo madiwani wetu mmeunganika na wote mmeonekana katika uzinduzi huu. Hii inaonyesha namna gani sisi hatugawanyiki wana CCM. Hakuna habari ya diwani si wa jimbo la huku wala huku. Tunataka maendeleo pale alipoishia Dr. Tulia, ndio kasi ambayo tutakwenda nayo kwa majimbo yote mawili.
Naomba kura zenu zote kwa Duru Mohamed, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda. Tunajua jinsi tunavyofanya, wanawake tunajua tunavyofanya, lakini nawaomba wote kura zetu za ndio kwa mafiga matatu. Naomba sana wakina mama tujue kutongoza kama tunavyotongozwa, tujue kutongoza kama tunavyojua kutongozwa. Wanakubali hawana jinsi. CCM oye!
Napenda niwaone wapinzani mahali walipo, na wataka kwa sababu tunataka kura zao, wakipigie Chama cha Mapinduzi. Wafuasi wa vyama vingine waliopo hapa na waliopo nyumbani, tunaomba kura zenu kwa Chama cha Mapinduzi ili mshiriki barabara katika maendeleo yoyote yanayoendelea katika nchi, yanayoendelea katika jimbo na yanayoendelea katika kata. Mkiwepo hapa hamtasikia kauli za kuwabeza.
Niwaombe sana watu wa Isanga, niwaombe sana, shukurani zetu kwa Chama cha Mapinduzi ni kwenda kutoa kura nyingi kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tulijaribisha huko nyuma 15 20, hakikufanyika chochote. Sio kwamba Wanaisanga mlikuwa hamna shida, zilikuwepo, ila watu waliokuwa wakituwakilisha walikuwa hawana uwezo. Lakini 20 na 20 mkamchagua Duru Issa Mohamed. Mna diwani mahiri, mna diwani mpambanaji, mna diwani anayesikilizwa, mna diwani anayewasikiliza nyinyi bila kuwabagua.
Sasa hivi tunasimama pamoja katika kata yetu ya Isanga ili tuweze kupata kura za kishindo, na mimi naamini kabisa tutakuwa pamoja kama ambavyo wamesema mama zetu hapa wametoka kuongea, wao wanajua wanavyofanya, basi na sisi wanaume tunajua jinsi ya kufanya ili tuweze kuwashawishi mama zetu, twende kwa pamoja tukachague Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa pamoja mpaka mwisho na lazima kieleweke.
Ndugu zangu, tuliwaambia tuchagueni, muone namna ambavyo ilani ya CCM itatekelezwa kwa kuangalia. Jamani, barabara njia nne inajengwa, mmeona hamjaiona? Leo tukikueleza Mwanaisanga kwamba tuchague sisi, yale yaliyosalia tutayamalizia, utatuamini? Utatuamini? Huyo mwingine yeye ataleta maneno gani hapa ili wewe umwelewe, ili wewe umwamini? Duru Mohamed pamoja na kwamba alikuwa diwani wa Isanga, lakini madiwani wenzake tulimpa heshima ya kuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya, jiji pekee nyanda za juu kusini. Na akiwa mstahiki meya amefanya kazi nzuri. Nimewaambia hapa madarasa yamekarabatiwa. Ukarabati kwa sehemu kubwa umefanywa na mapato ya ndani kwa usimamizi mzuri wa diwani wa kata ya Isanga.
Nipeni kura, mpeni kura Mheshimiwa Mwalunenge, mpeni kura Mheshimiwa Rais ili kazi iendelee. CCM oye! Isanga tuna miundombinu ya barabara ambayo inatakiwa tuirekebishe. Kuna barabara yetu Tusekerege, kuna barabara zingine za kina Ilanga zile. Kwa hiyo barabara nyingi zipo, na mimi niwaahidi, na kule Mita tuna barabara. Kwa hiyo niwaahidi kazi ya barabara, miundombinu itaendelea kufanyika.
Muhimu, chagueni Chama cha Mapinduzi. Yote tumeyafanya, zahanati tumefanya, shule tumefanya, ofisi, lakini bila kuwa na mbunge mahiri tusingeweza kufanya, kwa sababu nilikuwa na mbunge mahiri, mbunge ambaye anataka maendeleo. Dr. Tulia sikuacha kumsumbua, na yeye kwa kweli alinipa kazi nzuri sana na ameniwezesha kufanya haya mambo yote. Kwa hiyo sitaacha kumshukuru dokta kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiniongoza na kutufanyia. Lakini nilipewa dhamana ya kuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Najua Wanaisanga mwanzo mlikuwa mnalalamika kwamba mheshimiwa anafanya maendeleo kata zingine lakini kwetu hajaja. Nikamwambia subirini Wanaisanga, tumalize kwanza kwa jirani halafu tutakuja nyumbani. Manake mtoto wa jirani akishiba hata kusumbua nyumbani, lakini ukianza nyumbani mtoto wa jirani kila siku atakuja kwako. Lakini niliwaambia, nashukuru mlinielewa na kazi mmeiona. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa katika nchi hii. Kwanza kazi yake kubwa ni kuleta maridhiano katika nchi yetu, kuilinda amani ya nchi yetu, na amefanya kazi kubwa katika miundombinu ya barabara, miundombinu ya zahanati, miundombinu ya shule. Kwa hiyo Dr. Samia anastahili bado kuendelea kuwa rais wetu, na sisi ni wajibu wetu siku ya tarehe 29 Oktoba tukajaze kura za Dr. Samia ili Dr. Samia ajue kwamba Isanga wamempa kura nyingi sana, ili tukienda kumlilia basi ajue kwamba Isanga hawa walinipa kura nyingi.